Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Ndugu washiriki na wadau wa usafirishaji, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana katika mkutano huu muhimu. Nafahamu wengi mlikuwa na majukumu yenu na kazi zenu za msingi, lakini mmeziacha kuja kushiriki katika mafunzo haya. Mimi naita ni mafunzo. Niwashukuru kwa hilo, lakini nimshukuru zaidi meneja kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika mkutano huu. Niwapongeze madereva, sababu huko barabarani madereva ndio wanaopambana na hiyo mikiki mikiki na hizo changamoto kwenye mizani yetu. Naona wameshiriki kwa wingi, lakini niwapongeze vile vile baadhi ya wamiliki ambao mimi nilitegemea ndio wangekuwa ni washiriki wengi zaidi, kwa sababu yale ambayo madereva wanakutana nayo mwisho wa siku huwa yanawarudia wao. Na madereva wanapopeleka yale mahesabu, nasema nimetozwa faini huku shilingi kadhaa, wakati mwingine wanadhani ni maneno yenu. Wanitaraji tungekuwa na washiriki wengi kutoka kundi la wamiliki, lakini hata hivi niwapongeze wachache ambao wameona umuhimu wa kushiriki katika mafunzo haya. Ndugu, barabara ambazo ni bora zinapunguza gharama za uendeshaji, gharama za ununuzi wa vipuri, lakini vile vile hata muda wa safari unapungua pale unapokuwa na barabara nzuri. Serikali inatumia fedha nyingi kuzitengeneza, ama kwanza kwenye ujenzi wa barabara hizi, lakini vile vile kuzitengeneza ili ziweze kuwa katika hali nzuri. Lakini ndugu washiriki, wadau wote wa usafirishaji nalo jukumu la kuhakikisha kuwa tunazilinda barabara hizi na kuzitumia kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa ili zidumu kwa kipindi kilichoainishwa wakati zinafanyiwa usanifu na kujengwa. Lipa bila kumweleza ni vipi unadhani amekutana na hiyo changamoto ya kuzidisha uzito. Mapema leo nilikuwa naongea na wataalamu pale ofisini, nikawa nawapa changamoto, naambia anakuja dereva pale kapima mzigo wake Mikumi na mzigo unaonekana uko sawa sawa, njiani hajaongeza mzigo wote, lakini anafika Makambako anaambiwa gari yake imezidi uzito. Lakini wewe huchukui muda kumweleza ni mazingira gani yamesababisha gari yake ionekane imezidi uzito. Badala yake unamwambia soma, kilo 2000 zimezidi, lipa shilingi kadhaa, na huna mazungumzo zaidi ya hayo. Kwa msafirishaji unakuwa umemkwaza badala ya kumsaidia kumpa elimu. Ni kweli yapo mazingira, kwa sababu nyingi ambazo zinaweza zikapelekea mzigo kuonekana umezidi tangu alipotoka Mikumi hadi anafika Makambako. Mathalan, huko njiani mzigo unaweza kuwa umehama wakati anateremka kwenye milima mikali. Kwa hiyo kundi moja la magurudumu Kule Mikumi ilionekana ina mzigo huko sawa sawa, lakini anakuja kufika Makambako unakuta lile kundi la magurudumu ambalo lilikuwa inaonekana mzigo wake uko sawa, inaonekana mzigo umeongezeka. Kumbe mzigo umehama kutoka nyuma umesogea mbele. Ama inaweza kuwa kuna shida kwenye hayo mabusta, sijui mnaita. Wako madereva wanahangaika na maisha huko, anakutana na mbao huko za bei nafuu, ananunua mbao sita, anaingiza kwenye chassis bila kujua kuwa anaongeza mzigo ambao gari yake imebeba.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Engineer Leonard Saukwa kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Ni msimamizi wa mizani. Na leo tupo hapa Njombe kwa ajili ya kufundisha mambo ya sheria ya udhibiti uzito wa magari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya 2016 na kanuni zake za 2018. Lakini mimi nitakuwa kwenye mada moja ya kuelezea vibali vya mizigo maalum. Kumekuwa na tatizo la wasafirishaji kupata vibali kwa wakati, wamekuwa wakikosea baadhi ya vitu na vile vile wengine hawajui wanavipata wapi vile vibali, bado wakiwa wanategemea kwenda TANROADS ndio wapewe maelezo waje tena wizarani. Lakini sasa hivi tutatoa maelezo kuhusu mada hii especially kwenye utoaji wa vibali vile ambapo sasa hivi vinapatikana online ndani ya masaa 24, maximum time ni masaa 24, lakini inaweza ikatoka ndani ya masaa mawili, inategemea na ujazaji wa mtu mwenyewe alivyojaza na kuomba kile kibali. Vile vile kumekuwa na tatizo la watu kutokujua hii sheria, especially kuelewa kwamba ni muda gani napaswa kuwa na magari ya kusindikiza mawili au moja, na ni muda gani napaswa kubadilisha njia kutokana na matakwa ya mzigo wenyewe. Sasa hapo watapata maelezo na itasaidia wao kuomba kibali na kupata kwa wakati na kupunguza msongamano katika mizani au bandari au sehemu zozote ambazo mtu kabla ya kuanza safari anapaswa kuwa na kibali cha mizigo maalum.
Kwa majina naitwa Vincent Tarmo, ni mtaalamu kutoka kitengo cha mizani TANROADS makao makuu. Hii ni elimu kwa wasafirishaji ama mafunzo kwa wasafirishaji au wadau wa sekta ya usafirishaji ambayo inafanyika Tanzania nzima kwa kanda. Moja ya kanda ni hii kanda ya mikoa ya Njombe, Iringa pamoja na Ruvuma. Na lengo ya mafunzo haya ni kuwakutanisha kwa pamoja wadau wa sekta ya usafirishaji kuijua sheria ya udhibiti wa uzito wa magari ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Sheria hii ilianza Tanzania Machi mosi 2019. Huu ni mwendelezo. Tumeamua kuyatoa mafunzo haya, tunakumbushana kwa sababu baada ya sheria kuanza huenda kuna changamoto ambazo wasafirishaji wanakutana nazo, na kikubwa ni uelewa wa pamoja. Unajua wasafirishaji wanaibuka kwa vipindi tofauti. Kuna wasafirishaji ambao wameibuka wakati sheria imeshaanza. Kwa hiyo ni vyema na wao wakaipata elimu hii, na sio kwa wasafirishaji tu, hata kwa watumishi wetu wa mizani ambao wako kwenye vituo vya mizani, ambao wao ndio wasimamizi wakuu wa sheria hii. Wao pia tunawapa elimu kipindi ambacho wanakuwa kazini na wakati wakiajiriwa pia.
Asante. Kwa majina anaitwa Method Ruka Danda. Semina hii tunaipokea kama wasafirishaji kwamba ni semina njema, imechelewa pia. Sisi kama wasafirishaji tunapenda kupewa elimu Ya sheria wanayoitekeleza na sisi tunataka kuifuata ili angalau makosa mengi yanayokuta barabarani tusikutane nayo. Lakini ukiachana na hii elimu ya uzito wa mizigo barabarani, kama TANROADS wanalo jambo pia la kufanya zaidi ya hilo. Wasafirishaji sisi hatusafirishi tu kwa malori, tuna mabasi barabarani humo. Hapa Njombe pia tuna daladala. Sasa tunapata adha kubwa sana kulingana na msongamano wa vyombo hivi tunavyovitumia barabarani. Tunawaomba TANROADS wajitahidi kwa namna yoyote iwezekanavyo, aidha wagawe barabara tofauti za kuweka vyombo hivi vinavyotembea humu barabarani. Kwa Njombe hapa barabara ni moja, humo humo wanatembea bajaji, humo humo wanatembea bodaboda, humo humo wanatembea daladala, malori makubwa, mabasi makubwa. Sasa imekuwa ni changamoto, kila siku nakuta ajali hapa lazima itokee. Kwa hiyo tunawaomba wao kama wawezeshaji wa haya kwa Njombe hapa watusaidie kwa hilo. Mimi kero yangu kubwa hapa ni msongamano uliopo barabarani. Pia unapokutana na mhudumu wa mizani ambaye hayuko tayari kukupa elimu, yeye anaamini kila ulichofanya umekosea, anaanza kuchukua hatua kabla ya kutoa elimu. Unakuta mzigo huu kuzidi mzani si kwa maana kwamba huenda mzigo umezidi, saa nyingine mzigo umeyumba au umesogea mbele. Ilitakuwa wao wanatoa elimu kwamba tuangalie kwanza kama mzani wa Kibaha labda ulikuwa mzigo uko sawa, unapofika hapa mzigo umezidi, walitakuwa waonyeshe ushirikiano wa kwamba tunaangalia kwanza kipi kimeongezeka barabarani, au kama hakipo basi tutafute namna gani tuangalie huu mzigo umesogea mbele au umerudi nyuma.
Jina naitwa Mr. Zablon John Mbeni, katibu wa usafirishaji abiria mkoa wa Njombe. Kwa semina ya leo, kutokana na jinsi tulivyoitwa, kiukweli tunashukuru mkuu wa mkoa ametoa muhtasari, na katika muhtasari aliotoa tunaamini hata semina inavyoendelea sasa tutaweza kuwa na mahojiano mazuri, hao wanaotekeleza sheria na sisi tunatakiwa tuiishi hiyo sheria. Wanaosimamia sheria wanaonyesha moja kwa moja wao wamestiki kwenye kipato, kukusanya hela, lakini sio kuelimisha. Hiyo ndio changamoto kubwa. Hakuna kitu kizuri ukimwambia mtu ya kwamba kosa lako liko 1 2 3, kama kesho usifanye hivi, inaleta ushirikiano mzuri. Lakini ukishafika tu na kusema kwamba fine, kama sio hivyo shusha mzigo, kidogo inaleta mvutano na tunaona kama ni uonevu. Kwa mazingira haya kiujumla, TANROADS kweli tunanungunika kwenye habari ya mizani, si rafiki. Kwenye mizani sio rafiki. Na kama sio rafiki, nafikiri leo tutakata mzizi wa fitina. Nini tufanye? Kwa sababu na wao wanatakiwa wajue wanayaishi maisha na sisi tunayaishi maisha. Wasing'ang'anie tu kutafuta hela pasipo kuelimisha jamii.